Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Habari zenu wapenzi watazamaji na wasikilizaji, karibuni tena katika channel yetu ya Planta Media. Na leo tuna dondoo fupi inayomhusu mwanadada Rutyfiya Abubakari, kwa jina lingine akijulikana kama Amber Rutty. Na kama tunavyojua mwanadada huyu Amber Rutty pamoja na mumewe Said Mtopali, akiwemo na kijana James Delicious kwa jina lingine kama James Charles, mnamo tarehe 2 mwezi wa 11 2018 walishtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa makosa ya kufanya mapenzi kinyume cha maumbile na kusambaza picha zao za ngono kupitia mitandao yao ya kijamii ikiwemo WhatsApp pamoja na Instagram. Kesi hii iliyopelekea wanandoa hao wawili, yani Amber Rutty pamoja na Mtopali, kuingia gerezani kwa siku 25 baada ya kukosa mdhamini. Kwa upande wa James Delicious, yeye aliweza kupata mdhamini. Na mnamo tarehe 27 Novemba 2018 wanandoa hao walibahatika na kuweza kupata dhamana. Na kesi hii inaendelea mpaka hivi leo ambapo tunakupa habari ya kijana wetu Mtopali kilichompata hapa mahakamani Kisutu. Na leo tarehe 10 Januari 2019 kijana Said Mtopali amedondoka mahakamani baada ya kesi yao kuahirishwa. Ikisemekana kwamba wakili Neema Mbwana aliahirisha kesi hiyo mpaka tarehe 11 Februari 2019 mbele ya hakimu mkazi Janet Mbando kwa kusema upelelezi ulikuwa bado haujakamilishwa. Ndipo muda wa kutawanyika ulipofika katika mahakama hiyo ya hakimu mkazi Kisutu. Kwenye ngazi kijana Said Mtopali alipoanza kujisikia vibaya na kudondoka, na watu ndipo walipoanza kumpepea na kufanya jitihada na kumpeleka na kutafuta namna kupeleka hospitali. Na hiyo ndiyo habari yetu hii ya leo, na nikiwakumbusha nikisema msisahau kusubscribe, nikiwakumbusha kwamba chini ya video hii kuna alama nyekundu ambayo tunakuomba uweze kubofya katika hiyo alama iliyoandikwa subscribe, na ndipo utakapobofya utakutana na kengele ambayo hiyo itayokusaidia wewe kupata taarifa, kupata habari na dondoo tofauti tofauti kutoka katika channel yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.